بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika misingi ya da'wa salafia mubaraka الاهتمام والعناية بطلب العلم الشرعي والتفقه في الدين. Ni ihtimam kubwa walionayo walinganizi wa hii da'wa, kuna inaya katika kuitafuta ilmu ya kisheria na kuifahamu hii dini. Da'wa salafia imejitolea na kuipa kipaumbele ilmu ya kisheria sababu ya umuhimu wake mkubwa. Fi hin anna kathiran min aljamaat alislamiyya wa atba'iha alyawm munsarifuna anhu, katika wakati ambao mengi katika mapote ya Kiislamu wamekaa mbali kabisa kutokamana na kuitafuta ilmu. Sallallahu an yahdiyana wa iyyahum. Sababu ilmu ndio msingi unaosimama maisha ya mwanadamu na kujenga mujtamaa hakuwezi kuwa illa bililmi shar'i, isipokuwa kwa ilmu ya kisheria. ولذا فإن الله سبحانه وتعالى أمر نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بالعلم قبل القول والعمل. تزام الله سبحانه وتعالى amamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutafuta ilmu mwanzo, kuwa na ilmu kabla ya qaul na amal. Faqala azza wa jalla fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Amrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ilmu kabla ya qaul na amal. Fa'lam, mwanzo ni ujue. Hivyo hapa ikatangulizwa ilmu, na huyu ni mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilmu alionayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo njia aliyoiweka mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wafuasi wake. Na sisi tumeuweka kama walivyotuwekea wanawavyuoni wetu kwa dalili za Qur'an na Sunna, msingi wa ilmu huwa ndio msingi wa mwanzo kabisa, kwa sababu njia ni nyingi wanazozifuata watu katika kutaka mujtamaa utengenee, lakini tunaona kuwa njia zote zapeleka katika upotofu ikiwa hakutakuwa na nini, na ilmu ndani yake. Na njia zote wanazozitumia watu si za sawa, isipokuwa njia aliyotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama qala Allah azza wa jalla, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Tukakatazwa kufuata vijinjia njia visivyokuwa njia ile ya moja kwa moja iliyonyooka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walifahamu umuhimu wa ilmu, na ndio pale wakazungumza maneno ambayo lau kama yataandikwa na maji ya dhahabu bado hatujayapa haki yake maneno kama yale. Qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, ma min amalin afdalu min talab al-ilmi idha sahhat an-niyya, hakuna amali yoyote iliyo bora zaidi kuliko kuitafuta ilmu ikiwa nia itakuwa ni sahihi ya ikhlas. Kharajahu Ibn Abd al-Barr fi Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlihi. وقال وكيع رحمه الله: لولا أن الحديث عندي أفضل من التسبيح ما حدثت. لو كما علم أو حديث kwangu mimi kuisomesha hadithi na ni ilmu, lau kwangu mimi hadithi hii sio bora kuliko tasbih, basi nisingetoa hadithi wala nisingefundisha hadithi. Lakini kwangu mimi ni bora kuliko tasbih. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ilmu ni kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الأثر أخرجه الخطيب البغدادي في شرف أصحاب الحديث. وقال بشر بن الحارث: لا أعلم على وجه الأرض عملا أفضل من طلب العلم والحديث لمن اتقى الله وحسنت نيته. Bishr al-Harith rahimahullah asema, sijui katika hii ardhi amali ambayo ni bora zaidi kuliko mtu kuitafuta ilmu, tafuta hadith kwa yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na nia yake ikawa ni nzuri. Kadhalika hadha al-athar akhrajahu al-Khatib al-Baghdadi fi sharaf ashab al-hadith. Kwa hivyo hakuna njia ambayo ni njia ya sawa isipokuwa ile ambayo imejengewa katika ilmu. Ndio nikasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka kuwa ndiyo njia yake yeye na wafuasi wake. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul ay ya Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, waambie ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allah ala basiratin, ay ala burhan wa hujja, hujja katika haya ninayolingania. Wa huma al-ilm an-nafi', hujja na burhan al-ilm an-nafi'. يقول الإمام أحمد: الناس إلى تعلم العلم أحوج منهم إلى الطعام والشراب. Watu kujifunza ilmu wahitajia zaidi kuliko kula na kunywa. قال: الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أو مرتين. Kula na kunywa mwanadamu ahitajia katika siku moja mara moja au mara mbili, na leo tuseme mara tano. Maana watu hula asubuhi saa 4 apige chai ya saa 4, ale na ghadaa, chai ya saa 10 na asha, mara tano hula tu. Lakini kwa kweli ahitaji mara moja au mara mbili yamtosha. Walilmu yahtaju ilayhi biqadri al-anfas, ama ilmu aihitajia kwa kadri ya vile anapovuta pumzi, ule uzito na umuhimu wa ilmu. Na bila shaka ilmu kuna ile ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu kuijua, na kuna ile ambayo ni fardh kifai ambao wakijua baadhi yawatosheleza wengine. وقد بين الإمام أحمد رحمه الله ما يجب على المسلم أن يتعلمه، فقال: يجب أن يطلب من العلم ما يقوم به دين. Ni wajibu kwa Muislamu kutafuta ilmu kiasi ambacho kitasimamisha dini yake. Qila lahu mithlu ayi shay, mfano wake kama nini? Qala alladhi la yas'ahu jahluhu, kile ambacho hawezi kukaa bila kukifahamu akawa ni mjinga. Salatuhu wa siyamuhu wa nahwu dhalika, sala yake, saumu yake na mfano wake.
Sote tusali mara tano kwa siku. Muislamu ni wajibu asali mara tano kwa siku, lakini ile swala anayoswali ni wajibu kwake yeye kujifunza, aifahamu na aijue ile swala inavyoswaliwa. Ni wangapi katika Waislamu ambao waifahamu swala kama ilivyoswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema sallu kama raaitumuni usalli? Hili ni jukumu juu ya maduat kuwafahamisha umma aliswali vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa mlinganizi hafahamu, wafaqidu shay'i la yu'ti, asiyefahamu atatoa nini? Ikiwa mmoja wao hafahamu fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo asema sasa nimefahamu, sasa nimeelewa, sasa nimejua, kumbe kumswalia Mtume watu waelewa zamani, hayo waelewa leo. Mpaka ilikuwa makhurafi waona raha, waona walikuwa hawajui yao, wasiojua wao, lakini masalafi walikuwa wajua zamani. Na ndio maana ukaona vikao vya ilmu vya kisalafi mwanzo mpaka mwisho, qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wanaomsalia zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ahlul hadith, kwa wingi wanavyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vikao vyao. Huu ni mfano mdogo tu wa kuonyesha kuwa mtu asipojishughulisha na ilmu hii ndio jaza yake. Na bado nachelea baadaye ije, kumbe sikujua kuwa maulidi yafaa, ilikuwa sijui mimi, sasa ninafahamu pole pole. Na hii ndiyo jazaa ya kutojishughulisha na nini? Na ilmu. Haka kwa kifupi, nikijilia kuzungumzia njia za kutafuta ilmu, ni ngumu kuweka njia maalum kwa sababu mtu na mwingine ni tofauti, sehemu na nyingine ni tofauti, na haya yatategemea yule anayefunza katika ile mantika aliyokuwa ndiye anayewafahamu zaidi watu wake. Kuna wale ambao uslubu fulani wa kusomesha na njia fulani ya wafaa, atumie njia hiyo. Lakini la muhimu ni kuwa msingi mzito muhimu wa kwanza kabisa wa da'wa salafia ni kushughulika na kutafuta ilmu. Umeeleweka? Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yuthabbitana ala hadha al-manhaj al-qawim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.